Jambo, karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody for Realities. Mimi ni Zawadi Machibya na leo ni Jumanne, Oktoba 26, 2021. Ujumbe wetu leo unasema kuwa na utungu katika maombi. Neno letu la msingi linatoka katika Wagalatia sura ya 4 mstari wa 19, nalo linasema, vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Katika sura ya 3 ya waraka wa Paulo kwa Wakristo wa Galatia, anawaambia wazi wazi kuhusu kukataa kwao ujumbe wa imani. Walikuwa wameacha ujumbe rahisi wa neema katika Kristo na kuendelea kuishi sheria ya Musa ili waweze kuhesabiwa haki. Baada ya kuwa wameshajua kuwa wamekubali mafundisho ya walimu wa uongo, Paulo aliwakemea na kusema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Rejea Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza. Kuna baadhi ya watu kama hao ndani ya kanisa leo. Walianza vizuri, lakini baadaye wakaanza kusikiliza mafundisho ya uongo na ya kuwapotosha. Wakageuka kuwa wakosoaji, wabishi, watu wanaobishana, wajeuri, wakakosa utaratibu na wasiokubali kuongozwa katika nyumba ya Mungu. Na wengine hata wakaacha kabisa ushirika katika kanisa. Unapokuwa na ndugu au dada katika Bwana au familia nzima isiyotii neno la Mungu, iliyojitenga na inayotembea kinyume na maagizo na maelekezo ya Roho, ni kwa sababu roho ya ujinga imekamata akili zao. Kwa hiyo unakuwa ni wakati wa kuingia katika maombi ya utungu mpaka Kristo aumbike upya ndani yao, kama Mtume Paulo alivyofanya. Kwa nini Paulo alilazimika kuingia katika maombi ya utungu tena kwa ajili ya Wagalatia? Alishaingia katika maombi ya utungu awali ambayo yaliwafanya waje kwa Kristo. Aliazimia kufanya hivyo tena, kwani sasa walikuwa wanakwenda mbali na kweli. Huku kuingia katika utungu ni maombi ya maombezi ambayo yanasababisha wokovu na ukombozi wa mtu aliyepotea au aliyeiacha kweli. Hivyo ndivyo unavyofanya kwa watu wa aina hiyo. Unaomba tena na tena katika maombezi na kufunga kwamba maisha ya Kristo na uzima wa Kristo udhihirike na kuchukua nafasi ndani yao, na kwamba wanajitoa kikamilifu na kuimarishwa katika kweli na haki ya Mungu. Maneno nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu yanaonyesha uzima wa Kristo ulikuwa haudhihiriki ndani yao. Waligeuka kuwa wa dunia, wakaanza kuishi kwa taarifa za kupotosha zilizokuwa zinaharibu imani yao. Kwa hiyo jifunze kuomba kwa bidii katika Roho kwa Wakristo wapya waliotoka tu kuokoka na Wakristo wapya katika makanisa ya Kristo kote duniani. Omba ili kwamba wazidi kuongezeka katika ufahamu na ufunuo wa Kristo na waimarishwa katika imani kupitia huduma ya neno la Mungu na ya Roho Mtakatifu, wakitimiza kusudi lao kuwaongoza wengine kwa Kristo. Pia waombee wale ambao wanakabiliana na nyakati ngumu na mateso au wanatetereka katika imani, kwamba watiwe nguvu kwa uwezo wa Roho wake katika utu wao wa ndani, wakiwa na wamejijenga na kuwa na mizizi katika upendo, wakimpendeza Mungu katika mambo yote, katika jina la Yesu. Amen. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa baraka na upendeleo wa nafasi ya kuomba na fursa ya kuingia katika maombi ya utungu mpaka Kristo aumbike katika mioyo ya waliompokea Kristo karibuni na wale ambao huenda wamejikwaa katika imani. Hata sasa nawaombea watoto wako kwamba hekima yako iongoze mioyo yao na kutawala akili na nia zao, waweze kuzaa matunda ya haki kwa ajili ya ufalme, na kwamba wanaimarishwa na kuwa na mizizi katika upendo, wakikupendeza wewe katika mambo yote. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 hadi 17. Neno linasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Na pia katika Wakolosai sura ya 1 mstari wa 9 hadi wa 11 neno linasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.